Ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu imeshafanyika na shughuli imeshatamatika katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Leo ilikuwa ni tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2022, shughuli ya wananchi, sikukuu, siku kubwa maalum ya kutambulisha wachezaji, mambo kadha wa kadha yalifanyika katika uwanja huu, lakini baada ya yote hayo kulikuwa kuna mechi ya kirafiki Yanga dhidi ya Vipers FC kutoka kule Uganda, mabingwa wa Tanzania na mabingwa wa ligi ya Uganda. Yanga Sports Club wakifungwa katika uwanja huu wa nyumbani goli 2 na Vipers FC. Tusikie mashabiki wa Simba, kumbe nao walikuwepo. Bana, mambo vipi?
Mambo poa kabisa dada.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Abdul Hassan au Hans Junior.
Hans, ulikuwepo kwenye siku ya mwananchi, vipi hujapata kashikashi zozote wakati unaingia?
Kashikashi nimezipata, ila kwa sababu mimi na hii nahisi toka nimeanza Mwananchi karibia hii ya tatu nakuja. Kwa hiyo tayari nishaizoea ni kashikashi zao na hao wenyewe tayari washanitambua kwamba nakuja kama mshabiki, nakuja kama mpenzi wa mpira.
Vipi siku yao leo umeionaje kuanzia mwanzo shughuli inaanza, utambulisho wa wachezaji na vitu kadha wa kadha vilivyofanyika kwa upande wako?
Kama walivyosema wenyewe beauty beauty na beauty beauty imeonekana, si unaona?
Unawapa salute.
Beauty beauty inaonekana, wamecheza mpira wa kibeauty beauty. Kwa hiyo ile jina litawaumiza. Mimi nawaambia mapema ligi ikianza, kwanza tarehe 13 kazi wanayo. Hii kauli wangeifuta mapema ya beauty beauty kwa sababu Simba tumekuja na we unstoppable. Kwamba yani hatuzuiliki, hatushikiki. Kwa hiyo yani tayari tu ule msemo sio wenyewe tayari ushatubeba. Sasa wao wamekuja na beauty beauty. Matokeo yake wamekuja kutuzalilisha hapa. Sisi tumekuja kuangalia na kuwaona ndugu zetu wanachokifanya nini, hamna chochote tu.
Ukiangalia kwa namna ambavyo wamecheza na Vipers FC, kitu gani ambacho umegundua katika mchezo wa leo? Wachezaji wapya wa zamani wote wameperform.
Wamecheza lakini chini baadhi ya wachezaji mmoja mmoja wanaonekana. So wote kivile ni kama Azizi Ki amecheza vizuri pale nimeona, na baadhi wengine wale watatu. Faisal uchezaji wake ni ule ule na amezoeleka, unajulikana. Tukutane kwenye ligi tu. Naona hapo ndo tutajulikana nani mwenye timu na nani alosajili.
Kabla ya ligi kuna dabi.
Ya tarehe 13, na ndio hiyo nasema hapo tutajua nani alosajili, kwa sababu sisi tuna uhakika ni kwamba tuna kikosi kizuri na tunataka kutetea kombe letu, na nina imani tutachukua kombe letu na tutafika hata nusu finali katika michuano ya kimataifa.
Shukrani sana.
Asante sana.
Niko na mwingine, mambo?
Poa poa.
Naitwa nani?
Naitwa Kilua Okwa.
Kilua?
Okwa.
Okwa?
Yeah.
Nelson Okwa huyu wa Simba.
Ndio huyo huyo.
Imekuwaje tena likakukuta wewe au ni ukoo huo huo?
Yani ni njia zile zile yani. Okwa, Kilua, Okwa. Mule mule.
Ni kwamba ile jina umejipa la Okwa au wewe pia ni mmoja wa watu ambao kwenye familia yako ile jina lipo?
Hapana, ile jina ndio kwa mchezaji maana yake.
Kwa nini umejipa Okwa Iseda? Tumelisikia mapema sana mara tu baada ya kutambulishwa.
Ni mtu hatari, anajulikana Okwa. Ni mtu hatari. Yani msimu ukianza wenyewe mtajua, mtaona tu kile kinachofanyika uwanjani.
Mtani umemshuhudia leo kadondosha hapa.
Nimemshuhudia, hao ndio zao kudondosha. Yaani kila sherehe yao wao wanadondosha tu. Kwa hiyo sisi kama wana Simba tunasema wajipange. Yaani msimu ndio unaanza, wajipange. Sisi tunataka tutetee makombe yetu yote, tuyarudishe kabatini.
Pengine nikasailika, nakumbuka hata msimu wa mwaka jana walianza na Zanaco wakafanya hivyo hivyo, lakini kwenye ligi wakawa moto. Hii haikutii hofu kwamba huenda aka ni kamchezo?
Hapana, huu ni msimu uliopita, sio msimu huu. Kwa hiyo kama yaliyopita yamepita, kwa hiyo haya sasa yanokuja wajipange.
Uliyasikia maneno ya Bernard Morrison wakati anapandishwa pale kwenye stage na Haji Manara, anasema kwamba amerudi nyumbani kule alikuwa tu kama mafunzoni.
Yale ni maneno tu. Yale ni maneno. Hata sisi alivyokuja Simba alisema Simba ni chuo kikuu na nini. Kwa hiyo ndo kama hivyo maneno tu.
Vipi umemwona leo performance yake uwanjani?
Nani?
Morrison.
Morrison ni mchezaji mzuri ila ana mambo ambayo yenyewe haeleweki.
Shukrani sana.
Asante sana.